Ni juzi tu ambapo viongozi wa vyama vya PNU, APK na GNU waliamua kumuunga mkono Uhuru Kenyatta kuwa kinara wao atakayegombea urais.
My name's
Lakini leo baadhi ya wanachama wa chama cha APK wametishia kufika mahakamani kupinga uamuzi huo na kusema kuwa Uhuru Kenyatta hakuwa chaguo la wanachama wake bali la Kiraitu Murungi, kiongozi wa chama hicho.
So we wanted something which can have a national representation. That's why we called it a bus, where anybody can come in. But it wasn't Kiraitu's mandate.
Hii ni decision ya Kiraitu na Uhuru mwenyewe wamekubaliana kupeleka, so ni yeye peke yake na Uhuru, but chama bado na wananchi wa chama hawajaamua kwenda kwa kuunga coalition.
Precisely.
Wanachama hao kutoka maeneo kadhaa nchini wanadai kuwa Kiraitu alikiuka taratibu na angefaa kusubiri mkutano wa wajumbe ili waamue kwa kupiga kura ni nani watakayemchagua kama dereva wa chama hicho maarufu kama BUS. Aidha, muungano huo umekashifiwa kwa kutokuwa na sura ya kitaifa. Chama cha APK kilitia mkataba na Uhuru Kenyatta, makamu wa rais Kalonzo Musyoka na marehemu Profesa George Saitoti kuwa mmoja wao angechukua bendera ya kuongoza chama hicho kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wakati huo huo, naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta alikuwa katika eneo la Ruai kuendeleza kampeni yake ya urais.
Na nyinyi wengi wenu mnajua ukweli ya yale ambayo yalitendeka 2007. Lakini kuna wengine ambao wanaendelea kusisitiza ya kwamba ni wengine wetu ambaye tulitenda haya. Wale ambao wanajaribu kutafuta nafasi ya kusema ya kwamba wengine hawana haki ya kusimama ati kwa sababu wako na makesi. Tunajua wengine ambao wako na makesi ya ukweli.
Agnes Penda, KTN Leo.